Shalom. Nina furaha kubwa ya kipekee kabisa kusimama mbele yako na hasa kwa ajili ya kuhudumu na kulisema neno la Kristo katika madhabahu ya AIC. Namshukuru Mungu kwa sababu ya mwaliko huu. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu kwa sababu sikuwahi kujua mahali hapa, lakini Mungu amenikutanisha leo, nimesimama mbele yenu. Nimeshukuru mchungaji pamoja na uongozi kunikaribisha katika kanisa hili. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri. Mungu akubariki kwa kufika kwako. Tumesafiri kutoka Arusha tangu jana usiku, tumefika hapa asubuhi mapema. Nimekuja na vijana wangu wawili wanisaidie kwa ajili ya kurekodi na kunisaidia kuendesha gari. Naomba Fred usimame upunge mkono. Joshua, naomba tupungie mkono. Asante. Mahubiri haya tunayachukua kwenye mtandao kwa sababu wengi wanayahitaji kuyasikia. Ni wengi wanafuatilia, wanajua niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwenyeji wa Arusha kama alivyosema mchungaji. Sisi tunatoka Arusha pale mjini Arusha, kwenye huduma inaitwa House of Abraham Church. Ni nyumba ya Abraham au Beit Abraham. Wiki hii tunatamani tuzungumze juu ya uhusiano wa kanisa na Israeli, na hasa kwa utimilifu wa unabii wa siku za mwisho. Bwana asifiwe. Ninaamini hata na wewe unatamani kujua kuhusu kanisa na Israeli. Amen. Haleluya. Ndio, kuna mahubiri mengine mengi mazuri ambayo tungeweza kushiriki pamoja, lakini neno hili lilikuwa ni pendekezo. Tusaidie, tufundishe maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kwangu pia hapa nimemwona rafiki yangu Dr. Lukonge pamoja na mama. Naomba tusimama, simama tu kidogo tupungie. Hao ni watumishi niko nao, ninafanya nao kazi. Mungu akubariki Dr. na mama, asante sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kwanza kabisa nimshukuru Mungu, neno limesomwa kutoka kwenye Mathayo sura 24 na ni andiko zuri ambalo naomba tulirudie pamoja kuliangalia. Biblia inasema kuanzia ule mstari wa kwanza, Mathayo 24. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Ili tuliweke kuwa neno letu la msingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tupate picha kamili, kulikuwa na maana gani ya neno hili hekalu ambalo lilikuwa limejengwa kubomolewa? Kimsingi Israeli ni taifa ambalo Mungu alilichagua ili ajifunue duniani, na kwa kupitia Israeli tumpate Masia ambaye atakuja kuukomboa ulimwengu, na hata Mungu akajifunua kwa kupitia wao. Kwa lugha moja au nyingine, kila kitu tunachokisoma katika vitabu vya Agano la Kale na Agano Jipya vinatoka kwa Wayahudi. Na hawa hawa Wayahudi ndio hawa waliotumwa kwenda kuwafikia wa mataifa na kuwafundisha yale yote Yesu aliyowaambia. Amen. Aliwaambia kabisa, nendeni ulimwenguni mote, kafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu na kuyashika yale yote yote niliyoamuru.
Product ni zao lililotokana na Wayahudi kutokana na misingi ya imani yao. Amen. Kile Wayahudi walichokiwa wamepewa na wewe umepewa. Ile imani Wayahudi waliopewa na wewe umepewa. Amen. Na hata ule wokovu maandiko yanasema unatoka kwa Wayahudi. Kitabu cha Yohana sura ya 4 inazungumza ile. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama Yesu alikuwa anazungumza na mwanamke Msamaria, anamwonyesha umuhimu mkubwa sana wa wokovu utakaofunuliwa. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 22 anasema hivi: ninyi mnaabudu msichokijua wa Msamaria, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Yaani kuna picha ya wokovu ambao Yesu anaonyesha kupitia Wayahudi. Kwao ndipo agano lilipotokea, Agano la Kale na Agano Jipya. Vitabu vyote tunavyovisoma vya manabii vimetoka kwao. Amen. Picha kamili ya Mungu alifanya nini, aliumba vipi, tumeipata kutoka kwao. Hakuna dhehebu la dunia hii liliweza kufikia kiwango cha kumfunua Mungu kwa kiwango hichi isipokuwa Wayahudi. Wayahudi manake ni watu wa kabila la Yuda waliochaguliwa kutoka makabila 12 ambao wanaitwa Jews leo au Wahebrania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia wao tunapata wokovu. Haleluya. Amen. Sema basi amen. Amen. Lakini Mungu alitengeneza pia mfumo wa kuabudu kabla Yesu hajaja, na ikawa kama ni sheria na desturi katika ibada. Mungu alitengeneza vizuri pale Israeli. Na pamoja Mungu alichagua Israeli kwenye makabila yote ili ajifunue, kisha akawapa ardhi. Alafu akachagua katika ile ardhi mahali pa kuwekwa hekalu. Na lile kusudio la kuwekwa hekalu Mungu alifunua likae wapi, ili aweze kukutana na kila mtu kwa habari ya msamaha na hata kwa ajili ya maisha ya kila siku hapa duniani yawe ya mafanikio. Kwa hiyo Mungu akatengeneza matamanio ya kukutana na wanadamu katika mwili, ampate mwanadamu azungumze na yeye. Baada ya anguko la kwanza la Adamu lilipotokea, Adamu alipoteza ile network, lakini Mungu akataka kuirudisha sasa kwa njia nyingine. Amen. Ninapomwona Mungu anapoanza kumtafuta mtu kama Abrahamu, akaja akampata Isaka, akaja akampata Yakobo, akaja akapata makabila 12 wakaongezeka, kisha akawapa ile ardhi pale. Ile ardhi ilikuwa na wenyeji. Wenyeji walikuwa wanaitwa Wakanani. Amen. Wakanani kwa picha nyingine ni kama tuseme wana wa Kaini, watoto waliozaliwa na Kaini vizazi vingi vilivyopita. Hata baada ya gharika pakatokea tena kila kiashiria cha Kaini baada ya gharika. Ndio maana Nuhu alitoa tamko na amelaaniwa Hamu. Hakusema Hamu kama yeye, uzao wa Hamu, maana hakuweza kutamka laana juu ya Hamu, lakini akasema uzao wa Hamu umelaaniwa. Uzao wake akawataja Wakanani. Bwana asifiwe. Kwenye yule Kanani utawakuta sasa wamezaliana, wako pale. Baada ya miaka mingi, sijui walitokeaje, wakajua ile ardhi, wakaimiliki ile ardhi. Na ninahisi kiufahamu wangu walijua umuhimu wa mahali pale. Amen. Na hapo Kabla Israeli hawajafika wakaongezeka, hawa jamaa walishaongezeka. Wakanani walishazaliana wakawa wengi. Kwa hiyo wakamiliki ule udongo wa pale. Kwenye baada ya nyakati zilizokuwa Israeli hawajawa taifa, palitokea ule mzee Yakobo. Siku moja akatokea akamkimbia ndugu yake Esau. Akajikuta tu amelala mahali. Kwenye ule usingizi akaona maono, ngazi kutoka mbinguni mpaka chini na malaika wanapanda wakishuka. Ile hali alipoamka kwenye ule usingizi akatamka tu akasema, hapa mahali lazima ni lango la mbinguni. Alipoamka akachukua chupa ya mafuta akamimina pale, akapabadilisha jina kutoka Luzu akapaita Betheli, nyumba ya Mungu, Beit Eli, Betheli. Bwana asifiwe. Kumbe kitu alichokiona pale, baada ya miaka mingi tena, Israeli sasa wametoka utumwani, wako pale. Amekuja mfalme Sauli, akaja Daudi. Daudi siku moja akafanya sensa ya watu akiwa mfalme. Alafu kumbe Mungu alikasirishwa na ile sensa. Kwa nini umehesabu watu? Kwa hiyo akaambiwa achague mapigo matatu: njaa, tauni au vita. Daudi akaona, kwa nini watu wafe? Kwa nini watu wapigwe? Na mimi ndio niliyokosea kama mfalme, nimewahesabu mimi. Mungu aliona, kwa nini unaingilia watu wangu na wahesabu kama watu wako? Kwa hiyo Daudi akaogopa. Malaika alishuka Yerusalemu akaanza kuua watu. Aliua watu 70,000. Daudi akakimbia kujificha, aliona hilo ni pigo kubwa. Mahali alipokimbilia ni pale Suleiman, pale Yakobo alipokuwa ameweka kichwa. Amen. Akamwona tena yule malaika aliyekwenda kuua watu ameshika upanga, amekanyaga juu ya jiwe. Alafu juu ya kichwa cha yule malaika kama kitu kama mbingu imefunguka. Kaona kama mbingu imefunguka juu ya yule malaika. Na yule malaika amesimama juu ya jiwe. Na lile eneo lilikuwa linamilikiwa na mtu anaitwa Arauna. Alikuwa anasaga ngano pale. Kwa malaika akaongea na Daudi. Kwa kuwa sasa macho ya Daudi yamefunguliwa, akaona mbingu iliyo wazi. Kumbuka na miaka nyuma zaidi ya 500 Yakobo aliona hicho hicho. Amen. Kwa hiyo kukawa kumbe kuna kitu ambacho kiko pale cha umuhimu. Bwana asifiwe. Na huo umuhimu ndio uliopelekea sasa unabii wa mzee Yakobo ukasema hapa pataitwa Betheli, nyumba ya Mungu. Kwa hiyo Daudi akapewa amri na yule malaika alinunue lile eneo lijengwe hekalu. Amen. Kwa sababu gani iliwe hekalu? Kwa sababu kuna mlango hapa kati ya dunia na mbingu. Amen. Kwa hiyo pakachukuliwa lile eneo, pakatengenezwa hekalu. Patakatifu pa patakatifu ni kwenye lile eneo lenye jiwe, na sanduku la agano ndipo lilikuwa linawekwa juu ya lile jiwe. Amen. Kwa hiyo hali ikawa hivyo. Kwa hiyo hekalu likawa eneo muhimu. Sasa kwenye mitazamo ya Kiebrania, ya Kiyahudi, amen, na hata na mimi kwenye mtazamo ninaojua, mbingu haijawahi kufunguka mahali pengine. Inafungukia Yerusalemu. Amen. Mwanamke wa Msamaria anaambiwa hamtamwabudu Mungu tena katika mlima huu wala Yerusalemu. Yaani shughuli za maombi yenu na ibada zenu ili zipate kujibiwa hazitarudia hapa. Maana kila mmoja alikuwa anajua hapa ndipo mahali Mungu anaongea na watu na majibu yanapatikana hapa. Kwa hiyo sasa Yesu anatokea anawaambia hapa jiwe halitasalia juu ya jiwe. Kila kitu hapa kitabomolewa. Mwanamke Msamaria anasema masuala ya ibada hapa yatahama, hayatabaki hapa tena, yatahamia rohoni, ndani ya mtu.
Amen. Yatatoka kwenye asili ya mahali pamoja katika mlima huu, yataingia ndani. Na maneno mengi Yesu alishawahi kusema, wawili watatu watakapokutanika nitakuwa katikati. Yaani patatokea uwepo wa Mungu hautabaki pale. Mahali Mungu alikuwa anatembea, anatembea, anatoka mbinguni anakuja duniani, alikuwa anashukia hapa. Amen. Sasa Wakanaani wao walijua uwezo wao ni mkubwa. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Wakanaani uwezo wao uelewa ni mkubwa, kujua mambo ya rohoni zaidi. Na wao walijua wakipamiliki hapa Mungu hatafanya lolote duniani. Ndio maana Joshua anaambiwa ukiingia kwenye hiyo nchi kuimiliki na kuwapa Israeli urithi wao, hakikisha hautawaachia hawa Wakanaani uzao, waangamize kabisa. Ilikuwa ni swala ngumu, kama vile Mungu si wa upendo, si ndio eh? Kwa sababu unamuua mtu asiyekuwa na hatia kwa kosa gani? Tena mahali pengine alisema hata watoto wao usiwaache hai, waangamizeni kabisa, hicho kizazi kisiwepo kabisa. Kama vile Mungu hana upendo na watu. Lakini mimi sijui kama Mungu hana upendo. Mungu ni mwenye upendo. Hata jina lake anaitwa God is love. Mungu ni mwenye upendo, si ndio? Mungu ni pendo. Sema amen, amen. Tunaweza tukajaji kwa nje tusimuelewe Mungu alikuwa na mtazamo upi. Kwa sababu wewe hujui huyu unakaa naye hata karibu ni nani kwako. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Yaani tunaishi na watu lakini unaweza ukawa humjui jirani yako ni nani. Sawa eh? Ya, kuna wakati Yesu hata Yohana Mbatizaji wakati anaongea huko nyikani alikuta watu wanakuja kule kwenye ubatizo, akawaambia nani amewaambia ninyi mkimbie hukumu ya Mungu? Ninyi uzao wa nyoka. Kuna watu walikuwa wanaitwa sio hawa, sio kawaida hawa. Baba yenu, Yesu alisema baba yenu ninyi ni shetani nyinyi. Hakutukana. Hakuwafanyia lugha ya kuwakashifu. Anajua walizaliwaje, wanatokana na nani. Kwa hiyo Joshua baada ya kushindwa kuondoa kabisa kile kizazi kilidumu dumu humo. Sawa eh? Imekuwepo na mpaka leo kipo. Ndio maana Israeli halali mapambano yake ni makubwa. Haiwezi kutulia duniani hata siku moja. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo swala la kimungu kuja hapa duniani ili ahudumie watu lilikuwa ni Yerusalemu tu. Pawepo uwepo wa Mungu pale, na majibu ya maombi ya watu yatatokea pale. Sadaka zao zote zikusanywe ziletwe pale. Mungu anashukaga hapa anajibu. Hata Sulemani alipokuwa akiongea, hata Daudi alipokuwa akiongea wakati anajengwa hekalu, alisema ukawajibu watu wako kupitia hapa. Amen. Kwa hiyo pale ni pa muhimu sana kwa nyakati hizo. Haleluya. Hebu sema amen. Amen. Na umuhimu ni kwa ajili ya lile hekalu. Kuna mpenyo hapa. Kuna breakthrough hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana iliwekwa kwa sheria kwamba itafika kipindi mtakuwa mnaleta sadaka zenu Yerusalemu kama sikukuu za Pentekoste. Yaani mtaenda huko kila mahali, mtaleta sikukuu ya mavuno mje hapa. Maana hata mkitolea huko hamtapata majibu, mje huku. Amen. Sasa ule umuhimu ulikuwa una nguvu sana kwenye mioyo ya Wayahudi. Myahudi alijua akikutana na tatizo ana uwezo wa kupata majibu haraka kwa sababu ya Yerusalemu. Uwepo wa Mungu uko pale. Majibu ya Mungu yatatokea pale. Haleluya. Sasa Yesu leo anakuja anatokea anasema bomoeni hili hekalu na mimi nitalijenga kwa muda wa siku 4. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 2 anasema hawa watu wakamwangalia Yesu, wewe, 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 wewe. Hili limejengwa Kwa muda wa miaka mingi, alafu unawezaje ukalijenga kwa siku tatu? Kumbe Yesu alikuwa anaona wasichoona viongozi wa dini wakati ule. Amen. Umuhimu wa hili kuondolewa, huu mlango wa mbingu na dunia ufungwe hapa. Amen. Alafu ufunguliwe kwenye hekalu nitakalolijenga. Na hilo hekalu milango ya kuzimu haitalishinda. Nikisema hekalu ni kanisa. Amen. Na mimi nitajenga juu ya mwamba huu, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ni ule mwamba ambao alisimama yule malaika. Kwenye akili za Kiebrania Wayahudi wanajua anazungumzia pale. Nitalijenga kanisa langu. Huo mwamba pale pa kusimamia penye mlango, ndio pale Yesu anasema mimi ndio mlango. Amen. Mimi ndio huo mlango. Mtu hawezi kwenda hapo kwa Baba pasipopita pale. Sasa Yesu anaamua kuufunga ule wa asili, aufungue mwingine ambao ni rahisi zaidi. Na mahali pa kuufungulia hautakuwa kwenye asili ya kutengenezwa na watu. Yeye mwenyewe atengeneze. Na alipotengeneza akatengeneza hekalu jipya ambalo haliwezi kubomolewa. Ni kanisa. Ili sasa wale watakao muabudu katika roho, kanisa, Mungu atakuwa ndani yao. Akishakuwa ndani yao, Mungu hana haja ya kupanda na kushuka. Nitakaa ndani yao nami nitakula pamoja nao. Amen. Nitakuwa pamoja na ninyi hata ukamilifu wa dahari. Hakuna kuondoka na kurudi. Sasa lipi bora? Si ndio hilo? Sema. Hakuna. Wewe leo ukiwa una pesa utaendaje Yerusalemu ukajibiwa maombi yako? Una kazi, kwanza umepigwa na nguvu za umaskini. Nauli tu ya kwenda mahali huna, utapata kwenda Yerusalemu kweli? Sasa si ashukuriwe Mungu aliyeliondoa lile. Akafunga pale, akafungua huku. Tangu siku ile ya Pentekoste aliposhuka Roho Mtakatifu, mbingu ile ilifungwa ikaja humu ndani. Waliomwamini Kristo wakafanyika kuwa watoto, wakazaliwa, wakawa hekalu, wakawa wana wa Mungu. Mungu akaingia akasema, Paulo kwa Wakorintho akasema, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu na ya kwamba Mungu anakaa ndani yenu? Sasa humu ndani humu sasa hivi ndio kuna kila kitu unachokitaka humu. Majibu yote haya yote, maombi yako hayo yote yote unayo hapa tu, wala uhangaiki. Yana urefu wa mdomo na moyo hapa. Halo? Anasema Paulo, ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini, au nani atakaye kwenda kushuka kuzimuni, yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Maana yake mtu anatafuta majibu hapa. Ni andiko lilotoka kwenye Kumbukumbu ya Torati 30 na ngapi kule. Nani atakayevuka atuambie, aje atuambie. Sasa Mungu akaondoa hiyo gharama. Amen. Akaondoa hiyo gharama, akaliondoa hilo hekalu lenye gharama ya watu. Akalifanya kuwa rahisi liletwe karibu ndani ya mioyo ya watu. Paulo akasema usifikiri sasa moyoni nani atakayeenda mbinguni, maana sasa ile haki ipatikanayo kwa imani iko hivi. Amen. Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako. Lile neno la imani. Amen. Limeshaachiliwa. Uungu wa Mungu saizi uko ndani yetu kwa nguvu kubwa sana. Sema amen. Kwa nguvu kubwa sana. Ule uwepo huko. Haleluya. Ndio maana hatuwezi kustruggle kupata majibu. Hatuna mashaka. Hata nikitembea barabarani yupo pamoja nami. Anaongea na mimi, namsikia sauti. Amen. Na hata mahali popote ninapoenda anasema hata niwacha. Kwa hiyo huu uwepo wa leo huu ulianzia siku ya Pentecost pale Jerusalem, aliposhuka Roho Mtakatifu akakaa ndani ya watu. Kutokea hapo Nafurahishwa na lile tukio tu lile la siku ile ya Pentecost. Ni tukio la uhakika, ni la ajabu sana. Biblia inasema walikuwepo watu kutoka dunia yote walikuja Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu, na wakawasikia watu wakiongea kwa lugha huko. Mimi sijui waliwasikiaje. Amen. Lakini kulikuja upepo kama upepo uendao kasi, ukajaza ile nyumba. Nafikiri Yerusalemu kulipita upepo. Watu walishtushwa na hali ya hewa, upepo wa aina gani huu? Mbona unaonekana mkubwa? Alafu inawezekana ulikuwa umesimama kwa namna ya pekee, wakaona ule umesimama kwenye nyumba fulani, watu wakasogea kuangalia pale, bado umekaa tu namna fulani, wakauona, wakachungulia, wakakuta watu wanaongea. Mimi nafikiri labda Simeoni alikuwa anaongea Kisukuma. Inawezekana. Halo? Hivi nafikiri Msukuma anaokoka kirahisi hivi? Lazima kuna connection ilikutana naye. Kuna divine connection, kuna kitu cha kilimfuta mfuta, akaja hivyo hivyo akasarenda, akaamua lolote na liwe, acha nimkubali huyu. Maana hawa Wayahudi wanaongeaje lugha yetu hawa? Hata wewe si utashangaa mimi nikiongea Kisukuma. Mimi sijazaliwa kule kwa Wasukuma. Lakini ghafla unaweza kusema, hey, ule mola, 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 hey, mzungu anaongea Kisukuma. Utashindwa kuelewa ametokea wapi huyu. Sasa Mungu akatengeneza urahisi mkubwa ambao mimi siuoni tu kwamba wamishonari walituletea imani. Unaelewana eh? Ukisoma Matendo ya Mitume utakuta watu waliotoka Afrika wako pale. Sasa unafikiri wale walipotea? Hakuna. Roho Mtakatifu hapotezi kitu alichokishika. Akikushika na kung'ang'ania na anakung'ang'ania na watoto wako. Haezi kukung'ang'ania mwenyewe akawacha watoto. Kwa hiyo kile kitu kinaendaga kama upepo ule upepo unaosukumwa na upepo, ule moto unaosukumwa na upepo ule. Lazima uambukize. Amen. Haleluya. Kwa hiyo usiniambie kwamba kuna mzungu alikuja kaleta dini huko. Hamna. Waafrika walikutana na Mungu wapi? Yerusalemu. Sasa mbona tunamkataa yule wa Yerusalemu? Naomba ukubaliane mimi na wewe kwamba Mungu alivunja hiyo mipaka. Sasa kutoka Yerusalemu tulipata wawakilishi. Leo injili iko huko. Kwa hiyo kila aliyoko hapa anayo majibu hapo alipo. Maombi yako na sala yako na dua zako zinaweza zikajibiwa hapo hapo wewe katika kitu ulichokaa. Huna haja ya uchukue sijui ndege uondoke hapa ushuke Tel Aviv Ben Gurion. Wewe nenda katembee pale. Jua hapa Yesu alizaliwa. Usije na udongo. Useme ni udongo mtakatifu. Wewe ndio mtakatifu sahihi. Mpigie Yesu makofi. Maana zile elimu za udongo, unakuja unauziwa 500,000 nusu kijiko ya udongo kutoka Yerusalemu, unaibiwa tu. Haisaidii. Ile hali ya wewe kuwa hekalu ndio muhimu. Amen. Na hiyo ndio moja ya ishara iliyo ya kubwa Mungu aliyobomoa kiambaza kilichowatenga Wayahudi na wa mataifa. Kwamba Roho Mtakatifu sasa yuko ndani. Yule Mungu wa Wayahudi walikuwa na muabudu peke yao, sasa amekuja mpaka kwa Wasukuma, Wanyamwezi, amekwenda mpaka kwa Wajita, ameenda mpaka, yani mpaka unashangaa kuna Mkuria yuko kule kijijini kabisa, ananena kwa lugha kule, ananena anasema Yesu ni Bwana. Amen. Unakuta ule Serengeti ana ng'ombe zake, lakini ana redio, anasikiliza Injili, anayo raha. Amen. Kwa hiyo ule upweke wa mwanadamu pasipo Mungu uliondolewa tangu siku ya Pentekoste. Siku ile Mungu aliamua akae ndani yako. Haleluya. Ule umuhimu wa hekalu la Yerusalemu kuwepo ulifika mahali mwisho wake. Na ulipobomolewa, maandiko yalisema, Yesu alisema kabisa, tena jiwe halitasalia, jiwe, yani itafika hata kidogo kisibaki kikaja kasababisha kwamba tuabudu hili jiwe.
Wanaoenda pale kwenye ule ukuta, mimi siwezi abudu pale. Surely mimi ni Mwisraeli lakini siwezi abudu pale. Kana kwamba pale ndo kuna majibu, nichukue na karatasi niweke pale. Mimi siwezi. Mimi ni anaishi humu. Yaani ninaendaga pale na waangalia watu, natamani nipasuke pale niseme, hey! Sikia Israeli, Waisraeli watakurukia, lakini waambie tu shema, yani waambie sikia, Mungu anaishi ndani. Hivi unajua hakuna umbali wa Mungu na mwanadamu tena waliyemwamini Yesu. Hakuna huo umbali. Nakwambia ukweli, hakuna. Sema amen, amen. Umbali uliokuwepo sahihi ni wewe kutokuelewa tu. Huo ndio umbali. Lakini ukielewa Mungu yuko karibu yako kuliko nguo uliovaa. Pigia Yesu makofi mazuri. Karibu yako kabisa kuliko hata nguo ulioivaa. Yupo kwenye mifumo ya paka ile bone marrow mle ndani, yumo humo, yumo humo. Anaishi humo. Anakaa na wewe. Ndio maana hata kilichojificha humo ndani cha maumivu anaweza kakitoa pasipo operation ya hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Kwa hiyo kwangu kwanza kuliona kusanyiko hili ni kuona uwepo wa Mungu ambao ni uwepo wenye majibu kabisa ya aina yoyote. Ikiwa kuna dhambi, msamaha huko hapa hapa. Sema amen, amen. Ikiwa habari ya watoto, zamani ulitakiwa uende Yerusalemu, upeleke sadaka, umkomboe mzaliwa wa kwanza. Ilikuwa ni kazi. Usifikiri mchezo, huna pesa, mzaliwa wako wa kwanza atakombolewaje? Kwa hiyo lazima upeleke sadaka ya kumkomboa. Leo hakuna hiyo. Aliondoa hiyo, hilo lipazia jeusi la kutufunga tuone kwamba mzaliwa wangu wa kwanza ni lango. Jamani, mzaliwa wa kwanza ndio lango. Ndio maana tunapitia, mtoto anapitia. Please, tumuone Yesu ni lango. Aliingia kwenye tumbo la mwanamke, akawa mzaliwa wa kwanza wa mzaliwa wa mwanamke katika tumbo la mwanamke lililokuwa lina matatizo la watoto watakapozaliwa wanakutana na vitu vya ajabu ajabu. Wanazaliwa watoto wanakuwa wenda wazimu, watoto wanakuwa maskini, watoto wanakuwa hawana maisha, watoto hawaeleweki vichwa vyao. Yesu akaingia humo ili atengeneze hilo tumbo, litakaswe hilo tumbo la mwanamke. Yesu hakukaa tumboni, akakaa kule tu. Biblia inasema neno akawa mwili. Hakuwa neno akakaa mwili bure. Alikuwa na mission. 9 months mission. Mwanamke asiwe tasa. Sema amen, amen. Asiwe na asipate watoto kwa tabu. Yaani mimba inamletea kichefuchefu, analazwa Muhimbili mwaka mzima. Mimba imechelewa kuzaliwa. Haiwezekani. Haleluya. Oh, mtoto amekaa nje ya mfuko. Wapi? Oh, mtoto ni jiti. Wapi? Nataka wenyewe wa mama nyewe ndio mna matatizo ya kufikiria haya. Hamjui haya. Kwa hiyo Biblia inasema mna bidii katika Mungu lakini si katika maarifa. Sasa bidii inaweza kawa kubwa lakini kama haina maarifa, ni kuendesha trekta baharini. Mtazama tu. Kwa hiyo ikiwa kama aliingia tumboni, ikiwa tu unaona kabisa aliingia, alikuwa na kusudi. Na watu walionisikiliza kwenye YouTube watanielewa. Mwanamke tumboni mwake ndipo mtoto anapotengenezwa. Akizaliwa kila hatima yake aliipatia huko. Sasa huyo mtoto anaweza akawa tatizo au akawa baraka. Lakini Yesu akasema pasiwepo kwa yoyote aende yeye ndani ya tumbo achukue hayo magumu ya wazazi kuhusu watoto wao. Alipozaliwa alihakikisha kila mzaliwa wako wa kiume, wa kike, wa kwanza na wa mwisho hatabeba Mambo ya kukuhuzunisha kama mzazi. Atatengeneza kicheko kwenye familia yako, awe wa kwanza hata wa mwisho. Utamwona akikomaa katika afya na akikomaa na akili zake timamu, na atakalolifanya litafanikiwa. Nisikilize kwenye YouTube nimesema hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali Isaya alisema, nani aliyesadiki habari tulizozileta na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mizizi katika nchi kavu. Hana umbo wala uzuri, tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Mbinguni alikuwa ni neno, mche mororo, kama mizizi ndani ya tumbo la mwanamke. Tumwonapo ameshazaliwa, hana umbo wala uzuri, tukimwona hana uzuri hata tumtamani. Alikataliwa baada ya kuzaliwa tu, hafai, hana umbo la kule hata tumtamani. Sasa ameshatoka humo ndani, kashabeba laana zetu, kashachukua magonjwa yetu, kashachukua tabia za wazazi, kashachukua laana za ukoo, kashabeba yote mpaka anaenda Goligota akayasulubisha yale matatizo ya watoto wako yote pale, akasema imekwisha, usidaiwe tena. Amen. Kwenye hilo eneo niligundua siri hiyo, mwanamke Mariamu mama yake Yesu aliitwa bikira. Bikira ilikuwepo mpaka Yesu alipozaliwa. Amen. Kuondoa ile damu ya bikira hakuiondoa akati anaingia. Mlango ulifungwa vile vile, mbegu ikaingia, neno likawa mtu. Amen. Anazaliwa, ule mlango ulivunjwa ili ile damu ya kubeba matatizo ya watoto isiwepo ndani, iwe nje. Kuanzia hapo ule mlango hautaingiza watoto wako kwenye tatizo. Kwa hiyo watoto wako wote ni baraka, uzao wa mwanamke ni baraka. Ndio maana anasema na uzao wako umebarikiwa. Hilo andiko lilikuja kwenye Agano Jipya likatimia. Sema amen, amen. Kwa hiyo hapa tulipo tuko kwenye eneo ambalo uungu wa Mungu sahihi haupo kwa kutafuta mbali, upo ndani ya mtu, hekalu la Yerusalemu, na Wayahudi hawawezi kulijenga lile hekalu pili mpaka tuondoke duniani. Mnanisikia je kanisa? Hawana uwezo wa kulinyanyua jiwe warudishe juu ya jiwe mpaka kanisa hili lililojengwa na Kristo litakaposikia parapanda, kanisa liende. The moment wanaenda hapo Yerusalemu, patatokea kindumbwendumbwe. Kutakuwa hakuna kinachozuia Wayahudi wasijenge jengo la mawe, maana lile la Mungu alilolijenga, alilolisema nitalijenga, ameshaliondoa kwanza. Amen. Kwa hiyo lile la Wayahudi litaanza, likianza litajengeka na hakuna mtu atakayelizuia lisijengwe. Amen. Ili Masihi aje tena duniani for the second time, kwa mara ya pili, akanyage udongo duniani kimwili, aje physical body, yani mwili ukanyage, akanyage Yerusalemu pale mlima Mzeituni, pasuke mlima, aingie pale, atawale kwa miaka 1000. Amen. Lakini kwa sasa Wayahudi hata wakipambana vipi na chini ya Donald Trump hawezi jenga mpaka kanisa liondoke. Tunaenda kwa sawa sawa. Sema amen, amen. Pigie basi Yesu makofi mazuri kabisa. Pamoja na hayo wameshajiandaa Wayahudi for many years, wameandaa maandalizi ya kujenga, lakini bado tuna kazi ya kuhubiri Injili. Kuna mwenye dhambi anatakiwa kuokoka. Kuna mtu mlevi mahali hajasikia Injili. Wakishakutwa wale, ngoja nikwambie, Yesu harudi ikiwa kuna mwenye dhambi yuko mahali bado amebaki. Ngoja nikupe hiyo picha kati namalizia. Amen. Bwana asifiwe. Eneo la kunyakuliwa kwa kanisa liko hivi: ni wale mbegu zilizowazaa wako duniani, amen, ambao hawana asili ya yule nyoka. Kama yupo popote duniani atatafuta, ahubiriwe, akubali au akatae. Hiyo ndio kusudi la Mungu. Amen. Akikataa akafa dhambini, na Sisi wengine ni watu tuliobaki hapa ni watakatifu ambao tumeshamkubali Yesu, ni wazaliwa wa Mungu. Sasa wengine wa kuokoka hawapo, wako wa uzao wa nyoka ambao hawawezi kuamini, ndio parapanda italia. Nimeelewa lugha? Ni ngumu kuelewa. Ngoja nikwambie tena. Wakati wa Nuhu wa gharika, alibaki Nuhu na watoto wake watatu na mke wake. Tunaenda sawa? Hapakuwepo na kiumbe cha kibinadamu chenye uwezo wa toba. Hamna. Walisharibika wote. Kuna watu hata kiona maiti inafufuka haiwezi kuamini. Kumkubali Yesu sahau. Na tuko nao. Na unajiuliza huyu mtu kwa miujiza yote hii hawezi kuamini? Hawezi kuamini. Sasa mbegu iliyomzaa sio mbegu kama iliyokuzaa wewe. Unanisikia maana ya mbegu eh? Sijui nisemeje. Okay, DNA iliyomzaa huyu sio DNA ya kibinadamu ya Mungu. Alimuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, sio iliyomuumba huyu. Tunaenda sawa? Bwana asifiwe. Huyu utamuona, umesoma naye, mnaishi naye, mtafanya nini, lakini sio mwenzako. Anaweza akawa na asili nyingine. Na ndio maana Israeli waliambiwa hivi, angalieni mnaenda kwenye nchi hiyo, msije mkawachukua watu wa nchi hiyo mkaoana au kapeana na watoto wako wakaoana. Maana kile kizazi kitakachotokea humo na mtoto wako akazaliana na wao, kile kizazi kitakosa kizazi kitakachokuwa cha baraka. Halo? Wana wa Mungu, sawa eh? Kwa hiyo ilikuwa ni shida hata kwenye tendo la uasherati lilionekana ni tendo unaweza ukasababisha tatizo linaloleta shida kubwa kwa ukoo mzima. Mtu akizini itabidi awawe tu, kwa sababu unachanganya mbegu na mtu ukufikiria ni nani, unaweza ukaleta shida. Wana wa Mungu, sawa? Hebu sema nimeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Hiyo ndio asili tuliyokuwa nayo ya kwanza ya Adamu, lakini baada ya anguko, dhambi ilipoingia, ile asili ya mfano na sura ya Mungu ilipata shida pale. Ndio maana tukashindwa kukaa na Mungu, tukamkimbia. Lakini ile shida ya hiyo inaitwa dhambi. Sawa eh? Ile dhambi ina majibu ya kusamehewa. Bwana asifiwe. Inasameheka. Ndio maana palitokea sadaka za damu kwa ajili ya kusafisha. Ila sadaka za wanyama hazikuweza kutakasa kabisa. Amen. Mpaka ikalazimu patokee tena sadaka nyingine ya damu iliyokuwa tofauti na ya wanyama, iweze kuondoa kabisa asili ya damu, na ile asili ya Mungu itokee tena ndani ya mtu, alafu mtu aweze kumwabudu Mungu kweli kutokea ndani. Amen. Sasa hiyo damu iliyokuja nyingine inaitwa damu ya Yesu, sio ya wanyama tena, ambayo ndani yake damu ya Yesu imo nguvu ya kusafisha kabisa na kuondoa kabisa chembe chembe zile za uasi. Amen. Mpaka mtu anaweza akafikia kuwa mahali ndani yake anaweza muabudu Mungu. Ndio maana Yesu anasema mimi nitakuwa ndani yenu na wewe ndani yangu. Amen. Au kwa lugha nyingine, nishawahi kusema kwenye mtandao, kwenye DNA ya mwanadamu palitokea wataalamu waliona namba. Zile namba katika eneo zile za DNA wakaweza kutofautisha kati ya hizi namba na DNA zingine. Kwa hiyo ya binadamu wakaigundua ina namba 10, ina namba 5, ina namba 6 na namba 5. Kwenye ile 10, 5, 6 na 5, Wayahudi walipoiona walishtuka, iweje hii namba iwe kwenye DNA ya binadamu? Kuiangalia namba waiandike, inabidi watumie alfabeti zao, kwa sababu alfabeti za Kiyahudi ni namba. Amen. Sasa wakiandika wanapata neno Yahweh. Kwa hiyo kwenye DNA yako kuna maneno ya jina la Yahweh, maana yake Mungu. Kwa hiyo Mungu alijiumba akajiweka ndani yako ili aishi ndani yako tangu mwanzo. Sasa tangu mwanzo dhambi ilipoingia, lile jina likaingia uchafu. Uwezo wa kumkaribia Mungu hatuwezi, kwa sababu jina limeingia kitu.
Mle ndani. Mnanielewa eh? Sasa katika damu ya Yesu ndipo tunaposafishwa, lile jina linaibuka upya. Amen. Na lile jina Yawe ni Yesu mwenyewe. Ndio tafsiri yake. Lile Yawe ambalo Wayahudi hawasubutu kuliita Yawe kwa sababu ya ubora wake na utakatifu wake. Wao wanaliita Bwana. Amen. Wakiliita Bwana wameficha picha ndani. Na ndio maana katika Yesu anaitwa Bwana, na atakayemkiri Yesu Kristo ni Bwana anaokoka. Na kila jina lipitalo majina, anasema jina hilo, kwa jina hilo kila goti litapigwa. Bwana. Amen. Atakaye muamini tu Yesu Kristo kwa ni Bwana Yawe. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu kwenye kumwamini Yesu ili damu yake itutakase, ili yeye aingie ndani ya maisha ya mtu, akae ndani yetu. Sasa tukisha takasika, lile jina linatokea. Ndio maana mnakaa hapa, hata wengine wanaanza kukucheka, unaenda kufanya nini? Kumbe humu ndani kuna connection kati ya wewe na Kristo. Kwa hiyo muda wako unaofanya ni muda muhimu sana kati ya wewe na Mungu wako, kukaa pamoja hivi. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Na ndio sababu ya kuitwa hekalu la Mungu tena. Unarudi kuwa nyumba ya Mungu. Kwa sababu kuna tayari Yawe yumo ndani ya mtu hapa. Sasa wale waliochanganya mbegu na hawa wasio binadamu wa kawaida, lile jina Yawe lilikuwa corrupted kwenye wakati wa Nuhu. Lilipokuwa ile jina corrupted, maana yake haliwezi tena kufiti ndani ya mtu, kwa sababu kuna DNA nyingine sio ya kibinadamu safi, ya walioasi katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo 6 kule. Kwa hiyo wakazaliwa watu wanaitwa majitu. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Ikafika wanadamu, Biblia inasema wanadamu wakaharibika. Hawakuharibika kwenye eneo lingine, waliharibika kwenye asili ya Mungu ndani. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza pata toba. Sasa leo sisi tunaopata toba tuna heri. Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe unaweza kumsema Yesu ni Bwana. Yaani una heri kubwa sana kwa sababu wazazi wako hawakuzaliana na viumbe. Ila leo wako watu hapa duniani hapa wanazaliana, wengine wanaoana nao kabisa na wanaojiweka kwenye mitandao. Wapo duniani. Sasa leo sisi ni hekalu la Mungu, sema amen. Na tangia hapo ndio sababu tuna ujasiri. Hatuogopi kitu kwa sababu yupo ndani yetu. Na aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliyeko duniani. Ninayaweza mambo yote kwa sababu kuna aliye ndani yangu. Piga kelele, sema yupo ndani yangu. Ongeza sauti, sema nafanya kazi pamoja naye. Na yeye anatenda pamoja na mimi. Anaishi ndani yangu. Sio mimi ninayeishi bali ni yeye anaishi ndani yangu. Hiyo asili ya wewe hapo ulipo sio watu wa kawaida tena. Yaani wewe hatuwezi kukulinganisha na binadamu wa kawaida. Haleluya. Ukijitambua kwa picha ile Mungu aliyokufanya ukajiona, haizi tokea binadamu wa kusema anaweza kukuzuilia dunia hii usifurahie. Hayupo hicho kizazi, maana akikuweka huru, anakuweka huru kweli kweli. Yaani maadui watakuwepo na wachawi hawataweza kutamka lolote litakalosababisha huzuni na kukupelekea kilio na ukasikia kuchoka na kukata tamaa. Hayupo huyo mtu dunia hii, hajazaliwa. Maana saa hii si kwa damu ya wanyama, ni kwa damu yake mwenyewe. Ametuzaa, ametuokomboa, ametusafisha, ametutakasa, alafu akatufanya kuwa mali yake mwenyewe. Akatununua kwa damu yake mwenyewe, akatufanya kuwa mali yake mwenyewe. Sasa saa hii hakuna kiumbe, na waeleza kweli, mwenye asili ya mwanadamu wa mwili, mwenye asili ya mwanadamu wa rohoni, wazungukao usiku kama bundi, please, ni kwamba umewahurumia wewe waendelee kuzunguka, lakini ukiamua hawatarudia tena juu ya nyumba yako. Ukitaka wasiwepo, una uwezo mkubwa, maana wewe ndani yako sio mtu dhaifu anakaa. Umu. Haleluya. Hebu nyanyua mkono juu, sema yumo ndani yangu. Amen. Alafu Nikwambie ukweli, sijui nisemeje, hawezi kutoka humo. Trust me. Iko hivi, wewe umejenga nyumba yako, Umeimaliza, umeweka na furniture ndani, alafu kuna mtu anataka kuja hapa kuondoa, utakubali? Si utang'ang'ania hii nyumba, nitaenda mpaka mahakamani, sitoki hapa. Sasa wewe Yesu aingie gharama ya kukuokoa wewe, akutengeneze, alafu eti kinyamkera tu cha aina yake kimetoka zake huko kwenye misitu, kimechinja kuku wake mwekundu, kije kukusumbua, kikunyime raha. Kweli inawezekana wapi? Hebu tusilete Ukristo kwenye uchafu wa mawazo kama hayo. Tukubali ya kwamba aliye ndani yetu ana nguvu kuliko aliyoko duniani, na yoyote atakayejaribu kufungua kinywa kinyume na wewe hatasimama tena duniani, anaweza akaondoka anytime, asibaki mbele yako. Jamani, hekalu la Yerusalemu limeondolewa, limetengenezwa lililo bora zaidi, ambalo mtu akiingia, sikiliza, mtu akiingia humo ndani isipostahili anakufa. Lile la Yerusalemu ukiingia na wewe ustahili unakufa. Ndio maana hata makuhani walifungiwa kamba za mbuzi miguuni, akikosea akaingia kule atakufa. Sasa sisi sahihi sio kwenye hekalu lililojengwa na mikono, yeye mwenyewe katutengeneza yeye mwenyewe. Mtu gani atakayesubutu kuingia maishani mwako akichukua kilicho kitakatifu ndani yako aende akakifanyie kazi, achukue baraka yako aende na haiwezekani. Tafadhali, Ukristo haupo hapo. Ukristo aina hiyo sijauona duniani. Ukristo mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli. Akatuokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. He has delivered us from the power of darkness and translated us. Sio kwamba atatuokoa, ameshatuokoa, akatuhamisha. Sio kwamba atatuhamisha, akatuhamisha. Sio kwamba hajatuhamisha, ameshatuingiza. Tumeshaingizwa mahali ambapo adui zako hawezi ingia wakakuchokoza kule. Wache waongee mabaya, hayatakupata. Tunaenda sawa? Usimfunge mdomo, maana saizi yake, acha aongee, yamrudie hayo. Akati anavyozidi kuyaongea mabaya yanamrudia yeye na wazao wake. Wewe hautapatwa na mabaya. Utatembea hapa duniani, watakuona na afya yako, wataona mikono yako ikifanya kazi na ikifanikiwa, wataona watoto wako wanakuwa watu wazima na wanaingia kwenye maisha yao wakiwa na furaha na mafanikio. Watajaribu kwa kila hila, hawatakuweza. Piga kelele, sema amen. Najuaga tu hofu za Wakristo zilivyokuwa nyingi, hata kwenye makongamano makubwa wanaenda kule ni uoga wengi. Ukimwona Mkristo anatafuta kuombewa, ujue huyu ni dhaifu. Ndio jirani yako mwambie unayaweza mambo yote. Sema nayaweza. Ongeza kelele, sema nayaweza yote. Piga kelele, sema wajaribu waone. Yaani unatishwa na mganga mwenyewe, mchawi mwenyewe aliye huko kijijini, hana hata watoto wake aliyesoma. Alafu wewe na afya yako hiyo unahisi jamaa ameenda. Leo ndo ameenda. Wapi? Kwa mganga. Nawaambiaga wale wanaonisikiliza, ifike mahali akikuwazia mtu vibaya anafia kitandani kwake. Hajaondoka kitandani, hajachukua nauli akaaga mke akasema naenda, yuko tu pale anawaza nikamshughulikie. Pale pale kitandani anakutana nacho chuma kizito. Anakutana na tena chuma chenye nchi kali. Piga kelele, sema anaondoka huyo. Yaani wewe hauruhusiwi kuguswa. Yesu alipigwa, wewe usipigwe. Alizarauliwa, usizarauliwe. Alichubuliwa, usichubuliwe. Alivuliwa nguo, uvae. Huu Kristo umejengwa na watu siku hizi ni wa hofu, mashaka tu. Yesu alikufa ndio atakuja, tutapumzika mbinguni. Mimi sipumziki mbinguni hapa. Mbinguni kule ni shughuli nyingine. Hapa Yesu apigwa hapa nikapumzike mbinguni. Avuliwe nguo hapa mimi nikavae mbinguni. Tafadhali, ziko nguo hapa mjini hapa. Mwambie mwenzako usitembelee duka la mtumba. Muda umeenda, hebu tusimame.
Simama tu pale ulipo, sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, umenitia nguvu, umenitia mafuta, umenipa mamlaka yako, unaishi ndani yangu na mimi ndani yako, nimefanyika hekalu patakatifu pako hapa duniani. Kila maombi na majibu ninayo ndani yangu. Ulishayasikia maombi yangu, ulishanijibu maombi yangu, ulishanipa haja ya moyo wangu. Sina mahangaiko duniani, sitahangaishwa na mwanadamu wala kiumbe kingine chochote. Nimevaa uweza wako na nguvu zako, na jina lako ninalo ndani yangu, na neno lako liko ndani yangu, na Roho wako Mtakatifu. Nani atakayenisumbua? Ni nani atakayeninyoshea mkono? Watakuja kwa njia moja, watatawanywa kwa njia saba. Tangu sasa mtu yeyote asinitabishe. Mwilini mwangu nimezichukua chapa zake Kristo. Ninayaweza mambo yote, nina ushindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu. Mikono yangu itafanya kazi na kufanikiwa sana, na lolote nitakalolifanya halitakwama, halitacheleweshwa katika jina la Yesu. Nimetiwa mafuta mabichi na kikombe changu kinakufurika. Hakika wema na fadhili zake zinanifuata siku zangu zote, na hapata kuwepo na kilio wala maombolezo wala huzuni katika maisha yangu. Nimebeba baraka za Abraham, Isaka na Yakobo, mimi na vizazi vyangu vyote, katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Asante, tuonane kesho. Nafikiri hatujatoa matoleo.